Serikali ya CCM kwa kadri ambavyo haya mauaji, huu utekaji hamuuchukulii hatua yoyote, ni kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kujenga picha kwamba kwa vyote vile mtakuwa mnahusika, na kama hamhusiki, kwa nini hao watu hawachukulii hatua za dhati? Alivyouawa Mzee Kibao, Rais Samia uliagiza uchunguzi ufanyike na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho yote hatukuona hatua yoyote ya mwendelezo baada ya pale, ishara kwamba ni kama ni kitu kilipuuzwa. Akina Tundu Lissu walipigwa risasi, sio uchunguzi uliendelea mpaka leo hakuna hatua iliyochukuliwa. Sasa jambo ninaloongea hapa ni kwamba kweli unakuwa unaonekana labda huu ni sio ni wakati wa uchaguzi, usiongelee serikali ya CCM, usiongelee Rais Samia. Ukitaja serikali ya CCM, ukitaja Rais Samia, umetaja kitu kibaya, umegusa moto, wewe umegusa mahali pabaya. Lakini mimi ninachosema ni kwamba mtu anayefanya mabaya hawezi akaepuka kunenwa kwa ubaya. Maandiko katika Mwanzo 4 anasema, je, ukitenda vema hutapata kibali? Nikwambie na nikukumbushe tena Rais Samia, mimi niliye mdogo, niliye sauti yangu haiwezi kusikilizwa na watu, na kukumbusha Rais Samia, kwa kadri ambavyo yatakuwa yakiendelea mauaji, utekaji, damu za watu zinamwagika, wewe hauonekani ukichukua hatua za wazi. Watu moja kwa moja wanapata picha wewe unahusika. Kama hahusiki, huyo kamanda wa polisi mkoa ambaye hawawajibishi watu haitakiwa achukuliwe hatua na wewe, kwa sababu wote wako chini yako. Umehusika kumwaga damu ya mtu, damu yako itamwagwa. Na ufahamu jambo hili ya kwamba malipo ya kila kazi ya mwanadamu yanakuja kwenye cheo chako, kwenye ajira yako, kwenye kazi yako. Malipo ya kila kazi ya mwanadamu yanakuja.
Marehemu tunamjua, marehemu tumekuwa naye, hajawahi kuwa na kosa lolote la jinai katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio la unyang'anyi, sio kukaba, sio kudhulumu. Nilimkuta rafiki yangu kipenzi amelala kitandani, anapatiwa huduma ya kwanza akiwa na makovu ya risasi tatu. Risasi ya kwanza ilikuwa imepigwa kichwani kwa utosini, risasi ya pili alikuwa amepigwa kifuani, risasi ya tatu alikuwa amepigwa shingoni. Ndugu yangu alikuwa amelala na koroma tu. Ananiambia, ndugu yangu, hatutaonana tena. Ukweli hata mimi mwenyewe nililia sana.
Maliasili wa TFS wakikuta na pikipiki aina ya Fekon au Haujue au CNLG, yaani wanajua kwamba hii pikipiki inabeba mkaa, hata kama hauna mzigo wala nini, inabeba mkaa. Kama kweli hizi pikipiki hazitakiwi, basi na serikali iangalie wasizilete huku, maana huku zinakuja tunanua, zinakuja kutuua sisi vijana. Huyo ndugu yangu aliyemuua jana alikuwa anaenda kwenye mishemishe zake, alikuwa na pikipiki aina ya Fekon, amepaki njiani anakunywa chai. Maliasili walipofika pale, wameshuka pale, jamaa kweli aliamua na yeye kwamba bwana, nyewe mnachukuaje pikipiki, mimi sio mbeba mkaa. Ile purukushani kuchukua pikipiki yake, na yeye akang'ang'ana, bwana mnachukuaje pikipiki yangu? Ndio askari mmoja alikuwa juu, mwingine akamwambia mpige risasi la moto, ndo wamempiga risasi pale, na kuna ushahidi pale wamepiga marisasi kama 25 hivi kwenye ukuta wa mtu na kwenye geti.
Kuheshimu wanawe kuliko Mungu ndio hiki ambacho Rais Samia unaweza kuwa unakifanya. Yaani kuna watu umewaajiri ila unawaheshimu kuliko Mungu. Tukisema Mungu, Mungu ni ujumla wa watu. Unaheshimu kuliko raia waliokupa hiyo mamlaka. Na kwa kadri ambavyo unaweza kuwa unawaheshimu hao mawaziri wanakaa kwenye hizo nafasi, waziri wa mambo ya ndani yupo, mauaji kama yanaendelea, kuna watu wanayochukua. Ni kitu ambacho kinakuwa kinatoa picha, kwa sababu ulishawahi kuambia wale kwa urefu wa kamba zao, ulishawahi kuambia kwamba ni kama ni watu fulani ambao wanaweza wakajiachia kufanya lolote, kufanya chochote. Sasa ni vitu ambavyo vinakuwa vinaachia mwanya wa wao kuharibu lolote, kufanya lolote, na wanajua mama yeye hafanyi chochote. Wanaishia tu kukusifia, mitano tena mama anaupiga mwingi, mitano tena kwa mama, mama anaupiga mwingi, mitano tena. Nani kama Mama Samia? Serikali ya CCM. CCM ni chama kikongwe, tuwezi tukababaishwa na kiba. Leo nikiwa naendelea na kazi zangu za shambani, kutana na clip hii ya kijana huyu ambaye ameuawa kwa kupigwa risasi, na ni kitu ambacho kimeniumiza na kunisikitisha sana. Ni Ona hata kama niko shambani, lakini bado nipate kuongea jambo, nipate kupaza sauti, niendelee kuambia wanadamu kwamba huyo unayemfanyia ubaya leo ni ndugu yako, unayemfanyia ubaya leo ni kaka yako, ni dada yako, sote ni ndugu. Kwa nini? Kwa sababu ya kacheo kwa askari. Unalipwa shilingi ngapi kwa kazi unayopiga risasi mtu? Unalipwa shilingi ngapi? Hela ngapi? Mshahara gani? Ni kwa manufaa kiwango gani? Kwa faida ya nani? Sijui, labda upande cheo ujipendekeze, kwa sababu askari wameonekana ni kama ni cheo fulani, ili upande cheo inabidi uwe ni mtu wa kujipendekeza, lakini utapanda cheo ili waje, ili nani akuone? Mwanzo 9 mstari wa 6 maandiko anasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Ikumbukwe wewe ni askari polisi, wewe ni unaitwa nani? TANAPA. Wewe ni TANAPA, umehusika kumwaga damu ya mtu, damu yako itamwagwa. Na ufahamu jambo hili ya kwamba malipo ya kila kazi ya mwanadamu yanakuja kwenye cheo chako, kwenye ajira yako, kwenye kazi yako. Malipo ya kila kazi ya mwanadamu yanakuja. Malipo ya kila unyama anaofanya mwanadamu yanakuja. Katika Ufunuo 13 mstari wa 10 anasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiwa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiwa kwa upanga atauawa kwa upanga. Sijajua ni kwa faida gani, sijajua ni kwa sababu mashuhuda hawa wanaongea kwamba kijana haikuwa na kosa lolote, haikuwa na skendo yoyote, na wengine hapo wanaongea kwamba hawa watu wakikukuta tu na pikipiki Fekon au TVS tayari. Kwa hiyo imekuwa kumiliki aina ya pikipiki ni makosa, ni dhambi, ukiwa nayo tu wewe unabeba mkaa. Lakini hata kama kweli angekuwa labda amekutwa na mkaa, mkaa ni kitu gani ukilinganisha na uhai wa mwanadamu? Kwani faini gani mngemwambia alipe asingelipa? Si afadhali mngemkamata? Si afadhali mngemfunga? Lakini mtu ambaye hamkumkuta na kosa lote, hamkumkuta na hatia yoyote. Mimi napiga kelele kama mtu wa Mungu, nasema ya kwamba damu za watu ambao zinamwagwa ndani ya nchi hii zitakuwa juu yenu, zitakuwa juu yenu mnaohusika kwenye mauaji haya. Lakini kabla sijamaliza kuongea, nikumbushe tena na tena Rais Samia pamoja na serikali ya CCM kwamba haya mauaji ambayo yanaendelea na kiujumla hazichukuliwi hatua za wazi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa anavyoongea anasema uchunguzi unaendelea. Sijajua mnachunguza nini? Ni vitu vya wazi vimeonekana, mtu ameuawa, hakuna kosa linaonekana wazi. Alikutwa tu yuko nje, wenzake wanakunywa chai ndani, akakutwa yuko nje, yuko na pikipiki. Hakuna kosa la wazi ambalo anaweza kuconfirm askari waliohusika wamekamatwa, wako kituoni, uchunguzi unaendelea. Lakini mwisho yote ni uchunguzi ambao hautaishia kokote, yani hakuna hatua yoyote itakayochukuliwa. Alivyouawa Mzee Kibao, Rais Samia uliagiza uchunguzi ufanyike na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho yote hatukuona hatua yoyote ya mwendelezo baada ya pale, ishara kwamba ni kama ni kitu kilipuuzwa. Akina Tundu Lissu walipigwa risasi, sio uchunguzi uliendelea mpaka leo hakuna hatua iliyochukuliwa. Sasa jambo ninaloongea hapa ni kwamba kweli unakuwa unaonekana labda huu ni sio ni wakati wa uchaguzi, usiongelee serikali ya CCM, usiongelee Rais Samia. Ukitaja serikali ya CCM, ukitaja Rais Samia, umetaja kitu kibaya, umegusa moto, wewe umegusa mahali pabaya. Lakini mimi ninachosema ni kwamba Mtu anayefanya mabaya hawezi akaepuka kunenwa kwa ubaya. Maandiko katika Mwanzo 4 anasema, je, ukitenda vema hutapata kibali? Alikuwako mtu Magufuli, kweli kuna hiyo skendo ya Tundu Lissu iko hapo katikati, lakini hivi vitu vya ujambazi, kutekwa, mauaji, nini vilipoa kwa sehemu, vilipoa wakati wa Magufuli, vilinyamaza kwa sehemu. Sasa ninachoongea hapa ni kwamba serikali ya CCM kwa kadri ambavyo haya mauaji, huu utekaji hamuuchukulii hatua yoyote, ni kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kujenga picha kwamba kwa vyote vile mtakuwa mnahusika, na kama hamhusiki, kwa nini hao watu hawachukulii hatua za dhati? Mimi nikwambie na nikukumbushe tena, Rais Samia, mimi niliye mdogo, niliye sauti yangu haiwezi kusikilizwa na watu, na kukumbusha Rais Samia, kwa kadri ambavyo yatakuwa yakiendelea mauaji, utekaji, damu za watu zinamwagika, wewe hauonekani ukichukua hatua za wazi. Watu moja kwa moja wanapata picha wewe unahusika. Kama hahusiki, huyo kamanda wa polisi mkoa ambaye hawawajibisha watu haitakiwa achukuliwe hatua na wewe, kwa sababu wote wako chini yako. Nikusomee andiko katika Samueli wa kwanza sura ya ngapi hapa? Sura ya Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 29. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoamuru katika maskani yangu? Ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Sasa kuheshimu wanawe kuliko Mungu ndio hiki ambacho Rais Samia unaweza kuwa unakifanya. Yaani kuna watu umewaajiri ila unawaheshimu kuliko Mungu. Tukisema Mungu, Mungu ni ujumla wa watu. Unaheshimu kuliko raia waliokupa hiyo mamlaka. Na kwa kadri ambavyo unaweza kuwa unawaheshimu hao mawaziri wanakaa kwenye hizo nafasi, waziri wa mambo ya ndani yupo, mauaji kama yanaendelea, kuna watu wanaochukua. Ni kitu ambacho kinakuwa kinatoa picha, kwa sababu ulishawahi kuambia wale kwa urefu wa kamba zao, ulishawahi kuambia kwamba ni kama ni watu fulani ambao wanaweza wakajiachia kufanya lolote, kufanya chochote. Sasa ni vitu ambavyo vinakuwa vinaachia mwanya wa wao kuharibu lolote, kufanya lolote, na wanajua mama yeye hafanyi chochote. Wanaishia tu kukusifia, mitano tena mama anaupiga mwingi, mitano tena kwa mama, mama anaupiga mwingi, mitano tena. Nani kama Mama Samia? Serikali ya CCM. CCM ni chama kikongwe, tuwezi tukababaishwa na kibaka fulani. Kwa hiyo yeyote anayepigia kelele mauaji, utekaji ni kibaka, ni mtu ambaye anatakiwa atekwe, apotezwe, ashtakiwe, afunguliwe kesi. Lakini watu wanakufa ambao hata jamii haiwashuhudii uovu wowote, na mamlaka zinanyamaza, ziko kimya. Sijua ni nani yule alikuwa anaongea, tunasubiri msemaji wa serikali. Msemaji wa serikali kwa lipi? Aliyeua ni polisi. Polisi wakamatwe, ikiwezekana kesi ya mauaji hayo iwe hadharani. Kwa nini hao ambao wamepewa viapo, watu wameapa kuitumikia nchi, hawajaapa kutumia silaha za moto kuua watu? Mimi ni askari, nimefanya mafunzo 825 KJ Mtabila Kigoma. Mimi ni askari na kiapo cha askari. Hakuna askari anayekula kiapo ili kutumia silaha zake kuua watu. Sasa jua wewe ni TANAPA, unalinda wanyama, unalinda wanyama pori. Tufanye kazi yako pia ni kufanya misitu isiharibiwe. Haya, kulinda kuwa TANAPA, kulinda wanyama pori, kulinda maliasili vinahusiana nini na kwenda kumkamata mtu ambaye yuko na pikipiki mgawani? Vinahusiana nini na kummiminia mtu risasi? Mashuhuda wanasema risasi zilimiminwa nyingi, zimempata tu tatu, lakini nyingine zimemiminwa kwenye ukuta. Matumizi mabaya ya rasilimali. Wako hivi kweli mnataka kutumaanishia hakuna watu wanaoua wanyama kweli kwa polini mpaka mnakamata watu ambao husiki? Wewe ni askari, ulikula kiapo cha kumimina risasi kwa mtu. Wewe askari wa TANAPA ulikula kiapo gani hicho? Naambia mimi ni askari, hakuna kiapo cha aina hiyo. Sasa mwisho wa siku Tukishakuwa tuna nchi kama hiyo, yeyote yule anakuwa ni wa kumiminiwa risasi, yeyote yule anakuwa ni wauawa. Haiwi nchi tena. Panakuwa ni mahali kama vile tuko Sabukavu au tuko Goma Kongo kule. Haiwi nchi tena. Mtu yuko tu mgawani mahali, hana ili wala lile, ameonekana tu ana pikipiki, anaanza kumiminiwa risasi au anakamatwa. Hata huo mkao wenyewe mnaosema hana, yani ni vitu tu fulani vinatengenezwa, vinaunganishwa, kinabeba kile kitu. Hapana, hapana, mimi nachoambia, hata kama sisi tunaongea na kupigia kelele vitu kama hivyo, tutaonekana ni wabaya, tutaonekana sijui tunaichafua CCM, hatuichafui. Haya tunayoongea, mimi naambia ikiwezekana hii kesi ya askari ifanyike wazi hadharani, vyombo vya habari. Asanteni Jambo TV, mmerusha hiyo clip, lakini ikiwezekana hiyo kesi iendelee wazi. Jambo TV rusheni au maskari mpaka wanahukumiwa kesi ya mauaji, wanafungwa, tuone, kwa sababu mwisho yote hizi tabia zinaendelea. Tukiwaambia mnahusika kwenye tabia za mauaji, utekaji, mnasema hamna, wale ilikuwa haya. Na hao askari wenu waliovaa hizo nguo za TANAPA, kama walikuwa raia walivaa tu nguo, tuone wakichukuliwa hatua ili na kwa wengine iwe funzo, iwe adabu. Na kama walikuwa raia, mtueleze silaha walitoa wapi? Hizo silaha walitoa wapi? Walikuwa raia, walivaa tu sare za TANAPA, walitoa wapi silaha? Walitoa wapi? Na kama walikuwa ni raia mpaka wanakuwa na silaha wanaingia nazo mtaani, nyie TANAPA mlikuwa wapi? Kwa nini mpaka silaha zenu zinazohusia kwenye doria zenu? Yani mna maelezo mengi ya kuyatoa. Mimi nachosema, nasema hivi, mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Yule ambaye leo unamfanyia jambo fulani baya, lile baya litakurudia tu, hata kama wewe unajiona uko kwenye chaini fulani. Sijajua, nachojua inawezekana kweli oda hiyo ya kufanya vitendo kama hivyo inawezekana haijatoka juu. Inawezekana ni watu tu fulani wameamua, wamepanga iko kitu, wamekifanya, wameumiza, mke analia, watoto analia, familia inalia. Huyo mtu alikuwa ni nguvu kazi ya taifa, alikuwa ni mtu anajitafutia fedha zake za halali, hajaiba kwa mtu, hajafanya uhalifu wowote, lakini mwisho yote anauawa. Kufa, hakika wote tutakufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kuwa kila nafsi ya mwanadamu itaonja umauti. Tutoka kwa Mwenyezi Mungu na sote kwake tutarejea. E mwanadamu, wewe ni mavumbi na mavumbini utarejea. Haijalishi una cheo gani, haijalishi ni waziri, ni rais, ni askari polisi, ni askari TANAPA, umepewa dhamana, umepewa wakati, umepewa muda wa kuishi duniani. Atumie maisha vizuri. Usiatumie maisha kujikinai na kuona wewe ni mtu ambaye unaweza kumfanya yeyote lolote na hakuna kufanya chochote. Sauti ya Mungu inakwambia uovu una mwisho, dhambi, maisha yote unayofanya yana mwisho, na mwisho wake utakuwa ni wa majuto, wa kilio na wa kusaga meno. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, ionyesheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litainuliwa. Tazama, Bwana mhukumu wa haki yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na kazi yake, sawa na maisha yake. Hii ndio maana ya lile neno Maranatha.